Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kitu naita single mother, lakini usichukue kwa baya, usichukue kwa uzuri, chukua bila uta understand. Hata mimi ni mtoto wa single mother, lakini kuna swali, wewe ni single mother aina gani? Wewe ni single mother ya umalaya au wewe ni single mother ya ndoa au wewe ni single mother ya ukora? Unaget swali yangu? Ukweli tuko na masingle mother, hatukatai, na tuko na masingle father. Sana sana watu hawaongei kwa single father kwa sababu father ataoa. Sana sana tunaongea kwa single mother. Single mother ni mama ambaye amelea mtoto wake peke yake bila baba. So nauliza, wewe ni single mother ya halali? Nikisema halali ni mtu aliolewa akawachwa, au ni mtu aliolewa bwana yake akakufa akamwachia watoto. Hiyo ni single mother halali. Single mother ya umalaya ni wewe hujaolewa na uko na watoto. Hujaolewa na uko na watoto, hiyo ndio naita single mother umalaya. Kwa sababu gani? Hawa watoto umepata na njia gani? Si njia ya sex. Na hiyo sex umefanya kama umeoa au hujaoa. No sex before marriage. Sawa? Hizo ni watoto haramu, lakini bado wewe ni single mother. Alafu single mother ya ukora ni hii watoto uko nayo, baba yao washughuliki, sawa? Na hao watoto uko nayo baba yao washughuliki, hatujui kama uliolewa au hukuolewa. Sisi tumekuona na mtoto, hani hatujui stori yako, na hujaelezea watu stori yako, na hata watoto hatujui kama ulipata juu umeripiwa, hatujui. Hata watoto hatujui kama ulipata kama umewekwa chakula kwa dawa ukalewa, hatujui. So kuna single mother ya tatu, wewe ujue wewe ni single mother aina gani? Wewe ni single mother halal, mwana uliolewa kisheria, bwana amekudivorce, umebaki na watoto, au bwana alikufa ukabaki na watoto. Huyo ni single mother halal, mtu ambaye aliolewa. Kuna single mother ambao tunaita hakuolewa na ako na watoto. Watoto umetoa wapi? Amepata kwa njia ya boyfriend na girlfriend, amepata kwa njia ya dating, amepata kwa come and stay, amepata kama mpango wa kando. Hawa watoto wako nayo, ambao watoto wamezaa nje ya ndoa ni watoto wa haramu. Hiyo ndio naita single mother ya umalaya. Alafu tuko single mother ya ukora, hatujui kama aliolewa akawacha na watoto au hatujui kama watoto alipata hii njia ya come and stay, boyfriend na girlfriend hizi, hawa hatujui kama alilipiwa ndo akapata huu mtoto. Hii pia ni single mother. So we single mother uko nje au uko kwa TikTok unapigia we kelele, ujue we ni single mother aina gani, uko category gani? Uko category halal, haram au ukora? Hii haram, ukora pia naingia kwa hii haram tu bado. So niseme tu ika aina mbili ya single mother. Kuna single mother halal na single mother haram. We uko wapi? Single mothers.